Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Jambo jingine niongelea hapa ni tahadhari ya ugonjwa wa mpox. Ndio unavyotamkwa. Tahadhari ya ugonjwa wa mpox, yani homa ya nyani. Serikali kupitia Wizara ya Afya imetoa taarifa kuhusu kuwepo wa mlipuko wa ugonjwa wa mpox katika nchi zinazotuzunguka. Ugonjwa huu umesababishwa na virusi. Tunamshukuru Mungu, nchi yetu iko salama na hakuna taarifa za uwepo wa ugonjwa huu. Wataalamu watatupitisha kwa kina ili tupate uelewa wa pamoja. Dalili kuu ya ugonjwa wa mpox ni upele, malengelenge au vidonda kwenye mwili, hasa mikononi na miguuni, kifuani, usoni na wakati mwingine hata sehemu za siri. Dalili nyingine ni homa, maumivu ya kichwa, misuli, mgongo, uchovu na kuvimba mtoki. Lakini ugonjwa huu unaweza kusababisha kutoka kwa mtu mwenye maambukizi kwenda kwa mwingine kupitia maji ya mwili ikiwemo mate, matapishi, jasho, mkojo, matone ya mfumo wa njia ya hewa, ngozi kupitia kusuguana na kujamiiana na mtu mwenye maambukizi ama kutumia vifaa mtandiko au kugusa sehemu zilizo na vimelea vya ugonjwa huu. Mimi niseme tu kwa kifupi, tunafahamu ni kawaida jirani akiwa na tatizo, uwezekano kwa sababu ya muingiliano wa shughuli zetu lazima na nchi yetu ichukue tahadhari. Ndio maana tumesikia Mheshimiwa Waziri wa Afya ameweza kutangaza juu ya kutokuwepo kwa ugonjwa hii kwenye nchi yetu, lakini uwepo wa ugonjwa hii kwa nchi za majirani, lakini wakituelekeza na sisi kuwa hatuko kama kisiwa, tunaingiliana kwenye shughuli mbalimbali, lazima tuchukue tahadhari. Lakini muhimu nisisitize tu, tutakapoelekezwa basi kila mtu achukue tahadhari kwa kufuata maelekezo ya kitaalamu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.